Ajojo, karibu tena katika uwanja wa burudani wa Tonee Media kama kaa. Right now uko na mimi mzee wa kubamba na kuasha ndani na nje ya Bongo. Sasa kipindi hiki ni kigumu sana kwa Watanzania ambapo tupo katika majonzi mazito ya kuweza kuondokewa na kiongozi wetu mpendwa, shujaa wetu, mpambanaji ambao aliifanya Tanzania kuwa na mwanga, kupata nuru ya kuona kwamba tunafika tulikokuwa tunapazania siku nyingi. Kiongozi wetu huyo ni John Pombe Magufuli ambaye ameweza kututoka tarehe 17 Machi kwa matatizo ya moyo. Sasa hii kitu kilichoweza kutokea, Watanzania tumekuwa katika simanzi kubwa sana na tuko katika maombolezo ya siku 21 na mpaka kuweza kufikia siku ya leo Dr. John Pombe Magufuli ameshaweza kuwekwa katika nyumba yake ya milele. Ameweza kuzikwa huko kijijini kwao Chato, na tumeona watu wengi sana wakiendelea kufuatilia hizi taarifa kwa karibu mpaka kufikia hii stage, na tumeona wasanii ambao wamejitoa kwa namna moja au nyingine kuweza kushiriki kwenye mazishi ya kiongozi wetu Magufuli. Tumeona wasanii wengi wametoa nyimbo za maombolezo, mambo yamekuwa vitu kama hivyo. Sasa wasanii wengi pia wameweza kufunguka hisia zao juu ya Magufuli alivyotoka, wameelezea namna gani imekuwa simanzi. Tumeona kama Harmonize amekuwa ni kati ya watu ambao wameonyesha hisia zao za wazi kuguswa na msiba huu. Pia tumeona watu mbalimbali ambao pia msiba umewagusa kama mtu mzima Diamond Platnumz, pia naye aliweza kuelezea hisia zake namna gani vipi huu msiba umeweza kumgusa, na watu wengi wengi, watu wa vyombo vya habari, viongozi wakubwa. Pia ukiachana na viongozi na watu mbalimbali, ni watu wengine ambao msiba umewagusa ni wananchi ambao walikuwa wanampenda Magufuli, wanampenda kiongozi wao ambaye aliwaletea mabadiliko kwa muda mfupi wa miaka 6. Hivyo tutamkumbuka siku zote shujaa wetu, mtetezi wetu ambaye alipenda haki kwa wote, alipenda Watanzania wote tuishi katika level moja ya maisha, kusiwe na mkubwa, kusiwe na mdogo. Alipenda vitu kama hivyo viweze kutokea, lakini ametuachia jembe. Tuna imani kwa Mama Samia kwamba ataweza kuifikisha pale ambapo yeye alikuwa ameacha na Watanzania tunakotaka kwenda. Hivyo tunatoa heshima kubwa kwa leo, siku ambayo Magufuli ameweza kuzikwa, na bado tuko katika maombolezo kuweza kutimia kwa siku zile 21 kama alivyoweza kutangaza Mama Samia. Sasa kitu ambacho kimetrend siku ya leo ni kuhusiana na GIGY Money. GIGY Money bana ameweza kushare hisia zake za waziwazi kuonyesha jinsi gani ambavyo anaumia kwa yeye kuweza kukosa kushiriki katika taratibu zote za mazishi ya kiongozi wetu Magufuli, kutokana kama tunavyoweza kutambua yeye aliweza kufungiwa asiweze kufanya shughuli zozote za kiusanii kama msanii kutokana na makosa ambayo aliweza kuyafanya huko nyuma. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram GIGY Money ameweza kushare posti ambayo ukiangalia imefanya watu wengi waweze kuiangalia kwa jicho la pili, kwa sababu ameweza kuzungumzia hisia zake namna gani vipi inamuumiza, jinsi gani ambavyo ameshindwa hata kutoa nyimbo ya kumwenzi kiongozi wake. Nasoma kama alivyoweza kuandika GIGY Money, na nukuu: mwanao naumia, siwezi kukuimbia nyimbo ya kuomboleza na kukuenzi, siwezi kushiriki kwenye jambo lolote kama msanii, sipo hata Chato, mwanao naumia sana kwamba hata vocha ya kingamuzi sina, ila ulituachia TBC Taifa, ndio naangalia msiba huu mzito wa taifa letu. Baba, pia watoto wako tunakukumbuka sana, pumzika kwa amani. Asante wasanii wenzangu mliotamani nishiriki, lakini sababu zilizo nje ya uwezo wangu sijaweza. Afu akaandika rest in peace babu, huku akaweka emoji za kutoa machozi. Sasa hii hapa ni GIGY Money akiwa ameweza kushare hisia zake waziwazi kwa kiongozi wetu Magufuli. Sasa katika hiyo posti tumeona wasanii wengi sana wameweza kukomenti na kumpa pole, wengine wakienda kutoa maoni mbalimbali na vitu kama hizo. Sasa hii hapa ni Tonee Media na mimi ni Tony Prats ambaye nakusogezea hizi taarifa. Cha kufanya ukitaka kuendelea kuishi na sisi, tafadhali subscribe. Unaweza kutupata pia kupitia Instagram Tonee Media, YouTube pia hapa ni Tonee Media na vitu kama hizo. OJ na Mauti, naendelea kukusogezea story nyingine zote. OJ.